Kukataa roho ya mapigo dabodabo. Kukataa roho ya mapigo dabodabo, au nakataa roho ya mapigo dabodabo. Haleluya. Nimekuja kuelewa ya kwamba uko wakati ambao pengine adui anafikiri tunafurahia sana mapigo ambayo huwa anaachilia katikati ya maisha yetu, na kwa ajili hiyo unasikia umepita kwenye disaster hili, kesho linarejelea lingine kama hilo, au baada ya mwezi unapita kwenye lingine kama hilo, au zaidi ya hilo, na kadhalika na kadhalika. Kuna watu wamekuwa wakipita kwenye mapigo dabodabo. Unapigwa na hili alijamka, unagongwa na hili jamka, unapigwa na hili vagrant. Adui ameamua kuharibu na kusambaratisha kabisa. Ikiwa kwenye maisha yako kuna pigo lolote umewahi kulipitia, unaenda kumtangazia adui kwenye ibada ya leo kwamba hilo ilitosha. Huyu ni mtu mwingine tena ambaye hataweka kichwa kwenye gogo ili achinjwe kama ulivyofanya awali. Hayo yatatokea kwa yule anayekusudia kumzuia adui kukutumia mara zote na kukufanya we kuwa mtaji wake wa kutumika mara zote. Hatutaruhusu kupigwa mapigo dabodabo. Kama tulikosea ukatuweza mara moja, that's very enough. Haleluya. Na watu walio tayari kuungana nami kwenye ibada hii kumtangazia adui ya kwamba enough is enough. Hakuna kutudabo pigo. Amen. Hamna haja ya upigwe mara mbili, hilo linawezekana, lakini ukivinyamazia vitu, ninakuhakikishia vinarejeleaga, na wakati mwingine vinarejea vikiwa strong kuliko mwanzo. Sasa ni vizuri tujifunze kudili na tatizo pale tu likitokezea. Kwa nini? Kwa sababu kinachokufanya ung'ang'ane kwenye maombi ni hutaki kuingia kwenye madisaster. Now ikitokea limetokea, whether Mungu ameliruhusu au adui amekutime, akili ya mke kutokea hapo. Acha kujipa time ya kwamba amenipiga hata nipiga tena. Unasema tu wakati wa hilo tukio alafu unanyamaza kimya. Hiyo sio dawa. Ulianza biashara, biashara ya kwanza ikapigwa, ukafungua ya pili ikapigwa, unafungua ya tatu inapigwa, na unaona kawaida. Acha leo tumnyamazishe shetani pale alipo, ya kwamba enough is enough kwenye maisha yetu. Kama ametuchezesha kashatuchezesha, inatosha. Saizi akili ya mke ya kwamba kuanzia saizi mimi sitaki tena kupelekeshwa, na ukiamua iwe itakuwa katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema utakusudia jambo nalo litakuwa. Tukusudie ya kwamba hakuna haja ya kupigwa two in one. Kama tulipigwa inatosha, saizi tunasimama upya. Uko tayari kwa ajili ya hiyo? Basi weka mikono miwili, mpigie Yesu makofi yenye afya. Mtu aseme amen. Kusudi la Mungu kuruhusu tuwe na Biblia, tusome matendo makuu ya Mungu aliyowatendea watu, ni ili mimi na wewe tunaoishi leo tusiwe na haja ya kupita kwenye njia za mapito magumu ambayo wao waliyapitia kwenda kwenye yale Mungu aliyowafanyia, lakini tunaweza kuanza kuyafanya yale ambayo walifanya mbele za Mungu yakaleta matokeo, na hivyo tukaepushwa kupigwa kama walivyopigwa, kuangamia kama walivyoangamia, maana tumejifunza kutokana na makosa ya wengine. Haleluya. Ni vizuri kujifunza kutoka kwenye makosa ya wengine, na ni hatari watu kujifunza kutoka kwenye makosa yako. Maana yake kama watajifunza kutoka kwenye makosa yako, maana yake lazima wewe upitie show fulani itakayowafundisha wengine juu ya jambo ambalo wewe umelipitia. Kuna watu hawawezi kufanya biashara fulani kwa sababu uliwahi kuifanya ukapata hasara. Sasa wanatolea reference ya biashara yako. Ukitaka kufanya hiyo, achana nayo. Pastor Dave alifanya ikamkosti, unatumika kama mfano, ila wewe ilikugharimu. Kwa hiyo kuna mwamba akitaka kuanzisha hiyo biashara, akiambiwa tu Pastor Dave alifanya akafeli, anaachia hapo, anabadilisha wazo. Lakini kuna mtu aliwahi kutoa maumivu, maana yake alipata hasara, wengine wakabaki kujifunza. Ngoja nikwambie hivi mwanangu, tumetumika kama mashamba darasa vya kutosha. Acha saa hizi na sisi pia tutoke kuwa mashamba darasa, twende kwenye kiwango cha sisi kufanya vitu vitokezee. Amen. Wako watu hapa kanisani wamewahi kosea vitu wakatengeneza na Mungu, wewe machoni mwako bado unawaona wakosaji, umeshikilia hilo. Hapana, hapana, alishanisema basi. Hey, washatengeneza na Mungu, imeisha. Sasa is up to you kubaki unamuangalia huyo mtu na kukadiria kwamba hayuko sawa, kumbe lenzio linaishi life nyingine. Kuna mtu akipigwa mara moja inatosha. Katikati ya maisha mwanangu unaoishi, katikati ya kanisa hili ambalo Mungu ametupa, wako watu huwa wanahama baada ya kupita kwenye mikasa kadhaa, wanasema acha tutoke hapa twende sehemu fulani, Bwana atatubariki, maana hapa tunapita kwenye mateso au wakati mgumu fulani. Ngoja Nikwambie, uko wakati sehemu bora itapita kwenye ukame kwa muda kabla Bwana airestore kwa ukubwa, lakini baraka yako iko hapo, ijapokuwa pana ukame, lakini pamebeba baraka yako. Kitu kilichopungua kwa watu ni uvumilivu. Hata kama vitu havitokei kama unavyotaka, lakini haibadili baraka ya Mungu kwenye huo mji. Hata kama njaa ipo, hata kama dhiki ipo, lakini dhiki haiharibu baraka ambayo Bwana airoketi kwenye hiyo nchi yako. Mtu yoyote anayehama sehemu hakosi kuiwekea maneno mabaya hiyo sehemu anaondoka yoyote. Lakini kumbe ni nini wanangu? Kilichopungua pale ni kitu kinaitwa uvumilivu. Tunaishi kwenye kizazi ambacho hakina uvumilivu. Ukipita kwenye kashida kadogo tu, manunguniko debe. Hapana, haiwezekani, mimi siwezi. Yaani leo tuko kwenye kizazi ambacho hakiwezi kuvumilia, kizazi ambacho kinataka kianze maisha leo, kesho kifanikiwe. Kisipofanikiwa kinaingia kanisani, kisipofanikiwa kwa waganga wa kienyeji, isipofanikiwa anajilipua chochote tu. Hakuna maisha hivyo. Vitu vyovyote vya kimungu vina prosesi, vina mchakato, na katikati ya mchakato kuna ukimya, kuna kukosa, kuna ukame, kuna dhiki katikati ya mchakato. Lazima ujifunze kuvumilia mchakato. Maisha sio uyoga, ujiotee tu leo, kesho unauchuma. Never. Huwezi kuishi kama mtu asiyekuwa na matarajio. Leo vijana hawataki kusubiri chochote. Na kizazi kanataka vitu tu kanapotaka vifanyike. Kuna mtu hata kwenye internet huna uvumilivu. Yaani hapa akifungua Facebook hivi kwenye simu yake, chui, network ichelewe iwe inafanya chui, naipeleka pembeni, ngoja niguse Instagram. Hata kusubiri network. Instagram inajifungua hivi, inacha niende TikTok, kinazunguka kidogo, mwisho mpaka unaenda kwenye message za kawaida, unatarajia uone posti za watu kwenye message. Huwezi hata kusubiri kale kamdude kanakozunguka, chui, network iko down leo kidogo, izunguruke, ikinyamaza nione ninachotaka kuangalia. Huwezi kuvumilia, unataka tu pa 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 pa. Ndio maana tumekuwa na kizazi kinachotembea macho juu juu, kinaangalia opportunity hivi juu juu, kikiona zilizokusudiwa kwake zimechelewa, ni bora ujiweke hata sehemu. Ndio maana kabla Mungu afungue mlango wa ndoa, unaweza utokee dirishani kuwahi, maana unaona anachelewa kufungua mlango. Apewe sifa Yesu. Nimekuja kukutangazia kwenye ibada hii, hata kama vitu vinachelewa mwanangu, hata kama kuna ukame, hata kama kuna dhiki, hata kama kuna njaa, elewa iko ahadi ya baraka kwenye huo mji. Usikimbie kwa sababu vitu havijaeleweka. Usitoroke kwa sababu vitu havijatokea. Vitu vipo, ikiweko njaa itakuja na itoke. Maandiko yanasema ndani ya mji wa Samaria uliwahi kupita kwenye njaa, lakini Bwana siku moja alifungua milango. Maandiko yanasema walikula hadi mavi ya njiwa, lakini walikufa. Unaweza kukosa msosi nyumbani mwako na ukakaza majirani wasijue hamna kitu, ukavumilia. Mmeshindia maji, mmeshindia uji, sawa tu, lakini tunamwamini Bwana, kesho atatubariki, kesho atafanya njia. Leo sitajipeleka kwa majirani wajue siri ya maisha yetu, wajue hatuna kitu. Mimi napambana, mimi nakomaa, atafungua njia kesho, tutapika msosi tule. Gusa jirani yako, mwambie acha kihelehele. Haleluya. Hii tabia imewagharimu pakubwa. Mwanzo 19:36. Tunaangalia hapa ambapo Elimeleki na Naomi wamekimbia Bethlehem, wanaenda Moabu. Who is Moab? Huo ni mji wa namna gani ambao wanaukimbilia wakiufananisha na Bethlehem? Unataka kutoka Free Church, unataka kupafananisha Free Church na unapotaka kwenda, unapajua vizuri unapotaka kwenda. Angalia hii ngoma walipokimbilia. Maandiko yanasema basi hao binti wote wawili wa Rutu wakapata mimba kwa nani? Twende juu. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake, huyo ndiyo baba wa. Kwa hiyo kule anakokimbilia ni kizazi kilichotokana na baba kuzaa na mtoto. Yeye anafikiri hao ndio watu wa maana, anaenda kujifunza kwao. Kwa hiyo anabeba familia, anasema Bethlehem hakuna kitu hapa, tutapauka, tutachakaa, twende Moabu. Na Moabu ilikuwa ni taifa la watu magentiles, yani majamaa ambayo yalikuwa hajaokoka, hayana Mungu. Jamaa wanatoka kwa Mungu yanaenda kwenye nchi isiyo na Mungu, yani yanatoka Kanani yanaenda Misri. Nipo hapa kukutangazia mwanangu, huku Kanani hata kama iko dhiki, baki hapa.
Baki hapa. Kuna ahadi ya asali na maziwa, hata kama sio leo. Kama Bwana amesema Kanaani kuna asali, maana yake tusubiri nyuki kwanza. Asali haitoki kwenye mwembe. Haleluya. Mungu amesema unakuja kwenye nchi ya asali. Asali inatoka wapi wakati nyuki bado hawajaja? Si tuweke kwanza mizinga, halafu tukiweka mzinga ndio nyuki wakiwa safarini waione mizinga waingie. Check show. Maandiko yanasema by the time walifika Moab wakaanza maisha, wakafikiri vitu viko sawa sawa. For 10 years hamna uzao. 10 years kwenye nchi ambayo wamekimbilia wakidhani ina baraka. Baba kaondoka, watoto wameingia kwenye ndoa, 10 years hamna mtoto. On top of that, soma hizo habari wote, maisha yamebadilika. Ni kawaida kuomba maombi na yasijibiwe, ni kawaida wanangu. Mi mwenyewe yako mambo kama mchungaji wenu ninamuomba Mungu bado hajatenda, bado hajafanya, na komaa naendelea kupambana nikisubiri. Hii hainifanyi nisiamini kama Mungu hayupo. Hii hainifanyi nisiamini kama Mungu anatenda. Mungu asiponijibu ombi langu mimi, nikiona mamdogo unajibiwa, naelewa Mungu anatenda, mbona wewe amekujibu? Hiyo inajenga imani yangu ya kwamba aliyemjibu mamdogo kesho atanijibu na mimi. Hivyo ndio viwango vya kukua kwa imani. Unapoona kuna mtu anakanyaga kwenye madhabahu anatoa ushuhuda, maana yake huyo Mungu anatenda, lakini leo anatendewa mwenzangu, kesho na yeye atakaa asikilize yale ambayo Mungu amenitendea. Apewe sifa Yesu. Watu wa Mungu, ni lazima umamini Mungu wako kupita viwango vya kawaida, upite vile viwango vya kawaida. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 maandiko yanasema wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanaenda kutupwa kwenye tanuru la moto, walimwambia, e mfalme, e mfalme, tusikilize vizuri, mimi na wenzangu hawa, there is no way tukaabudu sanamu. Kama ni kwenye tanuru la moto, tupeleke kwenye tanuru la moto, maana Mungu wetu atatutetea katikati ya tanuru la moto. Mstari unaofuata wanasema au la, hatutaabudu sanamu. Kwa lugha nyingine wanajaribu kusema hivi, tutupe motoni, Mungu atatutetea na huo moto, au la, kama hatatutetea na huo moto it's okay, ila hatuabudu sanamu. Hivyo ndio viwango vya imani inayojielewa ndani ya mwanadamu. Unamwaminia Mungu wako with no doubt. Ndio maana nimekuambia kwenye ibada hii tunakataa roho za mapigo dabodabo juu ya maisha yetu. Chochote ambacho adui aliwahi kugusa maisha yako, hapo ndio iwe mwisho. Kama aliwahi kukupiga, alikupiga, inatosha. Sasa hii tunainuka na ujasiri wa tofauti. Tunamwambia tunamjua Mungu tunayemtumikia. Ile timing ulituwekea, sasa hivi tumeelewa namna ya kusimama. Lile pigo uliniletea nalijua saizi likija hautanipiga kama ulivyonipiga. By the time ukiinuka nakwambia naijua. Wamekugeuza mpira wa kona. Naelewa mwanangu, mpira wa kona unavyopigwa. Cha kwanza mpira wa kona unapigwa kule kwenye kona, sio? Halafu huku kuna kundi la watu 10 na yani wanausubiria wakuruka juu, ndio wanasikia kama mpira wa kona. Na kuna watu wanavyopigika na adui kama mpira wa kona, pigwa mapigo all over. Mwanangu, ni lazima uwe giant wa maisha yako. Niliwahi kuambia wakati mwingine, nilisema hivi, kuna wakati mwingine utakuwa na mtu anaitwa prayer partner, mnaombaga naye, mnashikana kwenye maombi, mnakubaliana ya kuomba, lakini kuna wakati mwingine utakuwa na prayer partner ambaye hakuombei. Kwani prayer partner umetoka naye mbinguni? Si mmekutana hapa kibongobongo? Una uhakika gani kama prayer partner wako anakuombea au anakutakia mema? Wewe unababaishwa na maneno mkiwa pamoja, ya karaboshekete, baba huyu mwenzangu tumetoka mbali, redejege raba baba Mmeomba saa moja, mko hoi, mmetoka. Lenzako likirudi kwake linakusudia mabaya kwa muda mrefu kuliko muda mliotumia kuomba. Unatoboaje hapo? Ha, mimi tuna kikundi chetu. Ha, we. Hey, hey. Nani kakwambia hizo biashara? Ufalme wa Mungu ni bato ambayo umezama humo ndani, umevikwa. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha. Haleluya. Maana yake sio kanisa zima si tutegemee hilo silaha moja ndio vaa silaha, vaa silaha, vaa silaha, vaa silaha, kwa sababu show yako pastor ni yako.
Sisi tuko hapa tunachochea tu mbingu. Bwana Yesu, mkumbuke mtumishi wako analolipitia. Lakini sio sasa analolipitia, wewe ndio unalijua unalolipitia. Haleluya. Hata na hivi vimaneno vya kutiwa moyo, mtu anakuja anakwambia my dear, my dear pastor, ninajua ndugu yangu unachopitia. Uongo. Mtu akikwambia hivyo ni uongo. Ndio maana kuna kaklipu kale ukisema tu hivi inabidi kajibu, ah, uongo huo ni uongo, ah, uongo. Wewe unasemaje unajua anachopitia huyo? Ngoja nikwambie mwanangu, wakati mwingine hizi suti tunavaaga hizi makeup watu wanapaka hizi lip shine unaziona hizi lace wig unaziona hizi, human hair watu wanagonga, hizo zimekaa mwilini, lakini deep watu tunapita kwenye show ambazo huwezi kusema unayajua mapito yangu. Ndio maana tukikutana mbele za Bwana tuheshimianeni sana, maana tumekutana nyumbani mwa Bwana, huijui vita yangu ninayoipitia. Unaweza kuniona kwa nje na useme yuko sawa, hana mapito, na useme najua unachopitia. My friend, you don't know. You don't know what I'm going through. Wakati mwingine natabasamu, lakini moyo wangu unavuja machozi. Wakati mwingine umegonga makeup, lakini nyuma ya makeup unayo machozi ya damu. Ndiyo maana mbele za Jehova usiondoe tumaini lako kwa Bwana. Tumaini lako liache kwa Bwana. Yeye ndio anajua unachopitia. Yeye ndiye anayeona sirini. Wengi wamezubaa, wameacha maombi kwa ajili ya maneno ya kusema mpendwa, na yajua mapito yako na kuombea. Uongo. How did you know? Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani, mwambie tunaishi kimjini mjini. Mwambie tunaweza kuwa tunaongea lakini haina maana na kutumainia. Haleluya. Amen. Raia wana disappoint. Bwana Yesu na apewe sifa. Walimdisappoint Yesu. Who are you by the way? Yesu mwana wa Mungu anashuka hapa anafanya matukio wanangu. Ukiangaliaga habari za wanadamu, ukimwangalia vile Yesu show alizozipitia, inatosha kuwaelewa raia uzuri. Yesu ameingia sehemu, jamaa walikuwa hawana mvinyo wa kunywa. Jazeni mabalasi maji, choteni kunyweni. Piga kitu chenyewe. Watu 5,000 wana njaa. Mshua akakamata mikate kushusha misamaki roasted iko hapo, kate lenyewe halijulikani hata ngano hii ni ya Bakhresa sijui vitu vya moto kula hadi wanabakiza, wanaona kwa macho na siri wakamzingua. Wewe unaweza kuwafanyia nini? Wewe una nini cha kumfanyia mwanadamu eti useme hawezi kunibadilikia kwa ninayomfanyia? Umefanya lipi? Haleluya. Umewahi kufanya nini kwenye hayo maisha ya mtu? Yaani kumsupport mtu kakodi kamwezi ndio asikufanyie, asikutete, asikung'onge. Umemsaidia nini? Umemlipia kodi au umemlipia ada ya mwezi ndio dunia nzima sasa tukose raha. Kuna watu wakikusaidia kwa kitu kamoja nayo ni shida, kanisa zima tutajua. Kile kiatu cha blue, cha blue, acha hicho cha blue, sio cha nani? Na hiyo ngoma inazungumzwa kwenye kwaya. Ikisema kwenye kwaya, imagine kwaya nzima imeijua siri, alafu mtu anasema jamani, wana kwaya please, na waheshimu. Sio tena haya maneno yarudi kwaya. Yaani kwaya imeumbwa kusema watu wasikie. Ndio kusudi la kwaya. Kwaya sio ya kusemea siri kwenye kwaya. Kwaya yenyewe ni ya kueleza vitu kwa ukubwa, watu wasikie ukuu wa Mungu. Unapeleka siri kwenye kwaya? Choili sio kwaya, choili. Wakati mwingine hauna kazi sawa, lakini amka asubuhi, toka nenda kazurule huko Kariakoo. Huna kazi, unaamka saa 4. Binti unaita kuoa yuko hapo pembeni ya mtaa wenu, anakuona unaamka saa 4, mikono iko ndani ya mabukta, yani hata hamu ya kuendelea na maisha nayo hakuna mtu hapo. Ifike wakati binti anaona unatoka 12 asubuhi, unaenda hauna cha kufanya, lakini unatoka unaenda unazurura saa 12, saa 1 unarudi mtaani, na tegea timing ambayo atakuona unavyorudi. Narudi namna hii, koti umeliweka hapa mkononi hivi, hakuna chochote cha ajabu, huna buku, lakini unarudi umevimba. Kuna vitu utavitengeneza wakati havipo, Bwana atavithibitisha. Musa akawaambia wale watu, nyamazeni tu muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hapo kabla vitu havijafanyika, panga vitu, viweke kwenye mkao wa kuonekana. Wewe unafikiri wale wote wako Kariakoo, wale wote wana kazi pale za kufanya? Hawana, lakini lazima watoke katika kuzurura zurura mjini tu. Mungu anatengeneza connection mwanangu. Funika macho mwanangu, nitamke maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Wewe uonaye sirini, ulinipa hii message kwa ajili yao.
Ukaniambia niwaambie wakatae roho ya mapigo dabodabo, nami nimeisema habari hiyo. Asante kwa sababu bila wewe hatuwezi. Ndiyo maana kwenye ibada hii ninakuhusisha wewe kwenye maisha yao. Wasaidie watoto wako hawa, wawezeshe Mungu, adui asirejelee tena juu ya maisha yao. Vyovyote ambavyo walikosea kibinadamu, leo kwenye ibada hii umetupa neema ya kujifunza, inatosha sisi kuelewa na kwenda kwenye hatua nyingine. Mbariki mmoja mmoja mwaka huu, mfanikishe kwenye mipango yake. Tutembee sawasawa na neno lako la mwaka huu, ya kwamba ukawe mwaka wa kupokea kwa wingi, ukawe mwaka wa kutajirishwa. Chochote ambacho watoto wako hawa wamekuwa wakifanya, Bwana ukawaongeze, Bwana ukawazidishe katika jina la Yesu Kristo. Na roho yoyote ya kupoteza vile ulivyowabariki navyo haitainuka tena juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai atasimama juu yao. Wabariki na uwafanikishe, watendee mema Mungu, gusa maisha yao, gusa familia zao. Ninakushukuru kwa sababu Mungu haujawahi kuniangusha. Utatenda sawasawa na maombi haya juu yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba mtu aseme amen. Mpigie Yesu makofi mwanangu. Hiyo imekuwa hivyo, imekuwa hivyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu.